Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Vipi hali? Natumaini ni wazima wa afya kabisa. E bwana, leo tumemwonyesha Sharifu Ramadhani hapo. Leo tumemwonyesha Sharifu Ramadhani hapo. Pia ni mwalimu wa meditation. Pia ni mwalimu wa meditation. Huyu ndiye Sharifu Ramadhani ambaye unamuona hapo, mtaalamu na mabingwa wa matatizo sugu, bingwa wa maradhi ya kichawi, bingwa wa kufundisha meditation kwenye kufungua jicho la tatu, na pia ni bingwa wa maradhi mbalimbali, na pia anatengeneza pete kwa manuizo, yani pete anainuia na kuwa ya mvuto. Na pia anahusika katika mambo ya duara kwenye migodi ya dhahabu, anakwenda kule na anasomea na anaweka vitu vyake, watu wanapata dhahabu. Hapa akiwa Nyarugusu, hapa kwenye mgodi wa Nyarugusu. Huo mgodi unauona hapo ni mgodi wa Nyarugusu. Kwa hiyo anatembelea pia kwenye maduara ya migodi. Anakupa dawa ukiweka kule, ukichimba unakutana na nani na mali zenyewe, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alivyomjalia karama katika mkono wake. Anaweza kukupa pete ya mvuto na ukapata pesa na ukaweza namna ya kupangilia pesa yako pasipo kubebwa na chuma ulete. Wale wachimbaji jamani, mtafute Sharifu Ramadhani. Wale wachimbaji mtafute Sharifu Ramadhani ili aweze kukushonea duara lako vizuri. Sio unachimba mali imejaa maji, unachimba mali imeporomoka. Hapana, au unachimba afu usione andaki au usione nani mwamba. Lakini ukikutana na Sharifu Ramadhani atakutengenezea. Mwisho wa siku unachimba unaona mwamba, katika kuvunja tena kupiga baruti unakuta mali, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Ndivyo alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtafute ili uweze kutatua matatizo yako. Pia na wale wanawake ambao hawapati ujauzito, basi onana na Sharifu Ramadhani atakusaidia. Na wale hedhi yao ambao wengine hawapati hedhi ama huenda inakwenda kwa siku tofauti tofauti, basi muone kwenye namba hizo zinazopita hapo.